Nisamehe sana baba na mama, nakupenda sana mdogo wangu, lakini lazima uondoke. Maisha ni mlima mkubwa ambao inahitaji uvumilivu ili ufike mwisho wa safari. Mimi ni mgonjwa na siku chache nitafariki, lakini wazazi wangu wameniachia kazi ngumu sana na imenishinda. Nawamisi sana wazazi wangu, nakumbuka sana maneno yenyu. Hivi Mungu, maisha gani mdogo wangu ataishi? Tumaini lake lote ameliweka kwangu. Ni kama vile mtu ambaye analima kwenye jangwa, ni lazima tu aondoke aende tafuta maisha ingine fasi. Nimeshindwa sana, mtanisamehe sana wazazi wangu.
Kama unakumbuka mzuri, baba wakati angali mzima alikuwa kanatuambia wakati mtu angali kijana anatafutaka sana makuni, jua wakati atakuwa mzee apate zenye atakuwa anajikausha wakati ashakuwa mzee. Tangu saa hii kuwa nawaza sana juu ya maisha yako, juu kesho uprepare ngisi utaishi pale kesho.
Uko wazi kaka.
Kristo, unajua mimi nakupenda sana tena sana tena sana, lakini tangu saa hii ilifo nisahau tu.
Lakini maanake baba alikuwa kaduri kwa kuniambia ngisi alikuwa chama jukumu ya kunichunga. Mimi siwezi ishi tena bila wewe. Nishazoea hii maisha kaka.
Tafadhali Christian, niache uende hata kule kituo ya kulinda watoto yatima benye abana ndugu abana baba abana, juu kesho hata nao pale utasoma, utaishi mzuri, utakuwa na bandugu, utakuwa na kaka wa mzima, pana mimi wa kilema. Hakuna kuendezi kufanzia maisha yako kesho iko ya mzuri. Ngali mdogo sana hawezi nielewa, lakini tafadhali uende tu. Mbona uko mgumu kusikia? Unapenda nikufanyaje?
Nishakwambia sitatoka.
Shakwambia toka, sina maisha nenda kunani nayo. Asea nikufea ndio sikia. Nikufea.
Kaka, siwezi kaka. Siwezi. Nakwambia. Nishazoea maisha kaka. Yesu kaka. Utajua, utajua kaka. Siwezi weza kaka.
We,
Kaka, siwezi weza kaka. Abakimbia maskini kaka, la kama tulikuwa na bahati itatukuta kutoka.
Samehe mloko wangu. Takuwa fasi yote nao usiogope.
Nakupenda sana mdogo wangu, lakini lazima uondoke.